We therefore announce to the entire Kibra constituents that one Florence Wanjiku Muthoni, Fatuma Bosire alias Mama Boy, and Bishop Paul Mbithi will no longer be part of Toi Market, open air market occupants as from today, Monday, 26 May 2025. We therefore wish to inform the society that we are going to consolidate all the market belongings as traders and take them straight to Kibra police stations for safe custody. The removal of their market belongings will be done by all market traders under security check and video recordings. Okay, my name is David Livingstone Kose Oyombe. I am a trader in this market and I am going to read the brief press brief. Florence Wanjiku Muthoni and Fatuma Bosire alias Mama Boy, in conjunction to specific land grabber, namely Paul Mbithi, are a threat to the market and peace to sabotage the market urbanization program promised by His Excellency the President and Honorable Johnson Sakaja. We, the traders of Toi Market Trader Society in Kibra sub-county within Nairobi County, are living in fear for our lives following the threat and intimidation which has been caused by one Florence Wanjiku Muthoni and Fatuma Bosire alias Mama Boy in conjunction with Paul Mbithi through several arrests being instigated to the traders belonging to Luo community who are firm in the support of market urbanization program. The arrests are done on daily basis by orchestrated fake charges and stage management, fake witness against the arrested persons to create fear and threat intimidation towards traders supporting market modernization. The arrest total number has reached to 10 people within 1 week and a list of 20 traders waiting in bay. The perpetrator, Florence Muthoni Wanjiku, posed as a former National Police Service, former OCS, is believed to be close allies of National Police Service Inspector General Douglas Kanja, who is alleged to be giving authoritative orders from above to junior officers, down from sub-county commander to officer commanding stations, Kibra sub-county, James Mwita. The whole incident has brought fear, anxiety and animosity and insecurity within the market, whereby one Bishop Paul Mbithi, Florence Wanjiku Muthoni and Fatuma Bosire are schemingly planned to arrest more community traders and take them to jail and make them rot and die in jail due to heavy fines and lack of bonds. In regards to the ultimate situation, the market administration had decided to exercise Article 4, subsection C of the market constitution, stipulating that any member stroke trader of the market society shall be withdrawn, dismissed and expelled or suspended in case of any form of gross misconduct from an individual. As market stakeholders, we therefore announce to the entire Kibra constituents that one Florence Wanjiku Muthoni, Fatuma Bosire alias Mama Boy, and Bishop Paul Mbithi will no longer be part of Toi Market, open air market occupants as from today, Monday, 26 May 2025. We therefore wish to inform the society that we are going to consolidate all the market belongings as traders and take them straight to Kibra police stations for safe custody. The removal of their market belongings will be done by all market traders under security check and video recordings. Conclusion. The market has been earmarked for development starting with perimeter wall construction and urbanization program. The market has always been under siege for a long duration of time due to 43 titles holders, which were officially cancelled by His Excellency Honorable Johnson Sakaja. Allocation of 100 million for perimeter wall construction was done through mobilization of Nairobi County Assembly members, of which 39 million has been processed.
His Excellency the President William Samoei Ruto made a visit to Toi Open Air Market and promised through a national government to give 500 million to enhance completion of Toi Market Urbanization Program. Thank you very much. Formal letter is being directed to Officer Commanding Station and Deputy County Commissioner after the press briefing. I am going to speak in English and Kiswahili as well. As a market traders, we are being intimidated and we are being threatened by one Fatuma Bosire, alias Mama Boy, and Florence Wanjiku Muthoni. They have been stage managing arrests within the market. They are arresting a community, a Luo community, and they want to intimidate us because they are colluding with land grabbers who are against the market urbanization program. We are standing in solidarity as market leaders, and we want to exercise Article 4, subsection C, that will dismiss and remove them within our society because they are causing threat within ourselves. Tumechoka kushikwa kama wanasoko, tumechoka
Tumechoka.
Tumechoka kushikwa, we need our peace back.
kuteswa kama wanasoko, na
Must go.
Tumechoka kushikwa.
Mama boy must go.
hatutakubali hata kidogo.
Bishop.
Wamama eh?
Yeah.
Wamama! Wamama eh? Wamama! Comrade power! Comrade power! Comrade power! Tumechoka, na ningependa viongozi wetu pia, mama moja akuja aseme kitu na viongozi wetu pia waseme jambo moja mbili.
Waseme jumbo. Waseme jumbo moja mbili.
Kwa majina naitwa Lilian Anyango, mkazi wa Kibera, mfanyikazi wa Toi Market. Hii Toi mimi nimefanya kazi, hata sijui nimefanya kazi kwa miaka ngapi juu nimezaliwa ndani ya hii Toi. Nikilelewa hapa ndani na mamangu akiwa hapa, wakishikwa wakirudishwa. Lakini sasa hivi vile tunafanyiwa hatutakubali. Kuna group tudogo wamekuja hapa ndani wanatuambia ati hao ndio wanataka kukua wenyeji wa soko. Wenye wamekuja tu. Florence tangu akuja hapa soko hajamaliza hata miaka 2. Na hana hata kibanda, ni mwenye amekodesha tu kibanda.
Amekodesha kibanda 1500. Kibanda amekodesha,
Tumechoka na yeye.
Anakuja kitu threaten ati yeye anajua wakubwa wa polisi. Tunataka kujua anajua nani kwa polisi ndiye anatushika usiku na mchana.
anatumia kirauni kushika watu hapa Toi.
Anashika vijana yetu usiku na mchana na anashika Wajaluo akituambia tu lazima tutoke kwa hii soko. Hii soko Raila ndiye alituweka kwa hii soko tukihamishwa na Beth Mugo.
Yes, we know them. Na wenye wanatumika.
Raila ndiye aliturudisha kwa hii soko na ndio hii soko ndio tunategemea, ndio ilitusomesha, ndio tunasomesha nayo, ndio tunalipa nayo rent, ndio tunafanya kila kitu.
Tunakula hapa.
Na tunaambiwa ati Mama Boy Fatuma anataka kututoa na Florence wakileta land grabber, hatutakubali.
Watangamia wote.
Hatutakubali, tumekataa.
Hapa ndio tumbo yetu.
Wamama power! Wamama power!
Hatuami Toi.
Naitwa Dafelina Ralin.
Bishop must go. Hatuami Toi.
Sauti ni jamo.
Endelea.
Naitwa Dafelina Ralin. Mimi ni mkaji wa Kibera hapa. Nafanya kazi hapa Toi Market. Nilikuja hapa 2012, nilipata hii soko ikiwa na amani. Tulikuwa tunasuluhisha mambo zetu hapa ndani ya soko. Mimi ndio ule mwanamke alisema mwaka jana ya kwamba uchaguzi uliofanywa ndani ya soko haikuwa haki. Manake ilifanywa ndani ya msikiti. Mimi ndio ule mwenye alisema hiyo ni uchaguzi ya imamu na walimu wa dini. Tangu huo uchaguzi umekuwa mvurugano hapa na pale. Lengo moja ni ule kabila yenye ilikataa uchaguzi, hata si ile kabila walisema Wajaluo walikataa uchaguzi. Kutoka humo tumekuwa mara ndani Mjaluo, mara nje Mjaluo, mara ndani Mjaluo, mara nje Mjaluo. Anayetupeleka ndani ni Mama Boy na Florence akisema yeye anajua Kanja. Tunataka kujua Florence nani kwa hii soko, nia yake ni gani hii soko? Alikuja kufanya biashara ama kushika waume zetu? Ni aibu.
Atangamia.
Ni aibu mwanamke hii age yangu ya kwamba nikifanya biashara naenda kufungia mzee wangu cash bail akiwa ndani.
Atakufa njaa.
Tumechoka na vurugu. We need our peace back. If not, watu warudi uchaguzi. Kama ni uchaguzi leta tafaruku, watu watoke nje warudi uchaguzi, kwa sababu chenye inang'ang'aniwa ndani ya hiyo ofisi hatujui ni nini yenye wakiingia hapa ndani wanatuvuruga. Sisi kama wanasoko, we need our peace back. Final.
Youth leader washa aseme kitu.
Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Ni kubaya ama ni kuzuri?
Ni kubaya!
Tunataka kukataa hii mchezo ambayo inaendelea. Tunataka kuongea na sauti moja na sauti kubwa tukisema hii mchezo lazima ishe. Inaisha maishi. Inaisha maishi. Tumeungana, tuna send direct message tukisema unyanyasaji wa wanabiashara utastop. Hawa ni activist wamekuja mbele leo wanasema kunyanyasa mwanabiashara ambaye anafanya biashara yake iishe.
Asante. Kalembe?
Asanteni. Asanteni sana. Mimi ni mfanyabiashara hapa na kwa majina naitwa Michael Odhiambo Dera. Nimekaa hii soko mwaka 22. Na tumekuwa hapa na tumekuwa tukiishi na amani hapa sokoni, hatujawahi kuwa na shida yote, lakini as from last year tumekuwa na shida mingi, changamoto imekuwa hii soko, sababu kulikuwa na the purported election that was cancelled by the Nairobi County Government, ambao walisema election sio haitafanyika up to this month, this year mwezi wa 10, but walienda wakafanya uchaguzi by last year on 31st of August wakafanya uchaguzi. From that time hatujakuwa na amani hapa, especially the Luo community. The Luo community have been persecuted within the market, wanatusiwa since the time Raila Amolo Odinga alifanya handshake na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye the President of the Republic of Kenya.
Yes.
Luo community have known no peace in this market. Wajaluo hawajaona amani hapa sokoni tangu Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa akisaidia hii soko wakati shida inatokea, hatujawahi kuwa na amani kwa hii soko. Na hii soko inatishwa na watu kila saa. Saa hii kuna kijana mmoja amewekewa kesi zaidi ya 10 na mama mmoja ambaye anasema yeye anajuana na Kanja, anajuana na George Seda ambaye ni Nairobi Police Commandant, yeye anajuana kila mtu, nobody will intimidate her. Sasa tumefika mahali ya kwamba wewe sasa tukisalimia mtu unawekewa kesi ya kwamba umetusi mtu, umethreaten mtu. Ukisalimia mtu unatishia mpaka OCS wa Kibra na yeye ndio officer commanding the station.
Anatishia hata OCS. Huyu mama mmoja anatishia OCS kama nani?
Imefika kiwango ingine ambao hata we want to call upon the Federation of Kenya Women Lawyers ya kwamba msitumike ya kwamba kila saa mtu anakuja kwenu anaandika barua anasema amenyanyaswa, na huyu mwenye amesema amenyanyaswa hajanyanyaswa na mtu yoyote, yeye ndiye ananyanyasa wana soko.
Yeye ndiye ananyanyasa watu.
Mtu amekaa sokoni barely 2 years, barely 2 years,
Tumechoka
barely 2 years, lakini anakuja kuvuruga wanabiashara.
na Florence.
Florence Muthoni must go.
Kuna kijana hapa sokoni anaitwa Fred Ochieng Obinga. Sasa kuna makesi karibu kesi ine kotini hapa Kibera Law Court.
Mama Boy must go.
Fabricated charges ambayo amewekewa kwamba amethreaten mtu, amepiga mtu. Na ukiangalia mtu mwenye anasema amethreaten ama amepigwa, ukiangalia hata video zile vitu anafanya unashangaa. Yeye ndiye nafaa awekwe ndani ama niende na aweka mtu ndani? Kuna videos hapa ambazo tunataka wapate kama wana media. Muende muangalie hizo vitu kama unaweza play, watu waone, Kenya mzima ione kwamba hizi video, huyu mama ambaye anasema amepigwa, kama yeye nafaa awekwe ndani ama huyu kijana ndiye anafaa awekwe ndani. Sababu hatutakuwa naishi na amani. We will not kneel down kwa mtu ambao hakuna kitu biashara anafanya ya maana.
Hatuwezi piga magoti bana.
Ya mwisho, ile kitu mimi nasema, sisi tumekuja hapa kama Luo community who are doing business within the market. Tuko na hasira, tuko na shida. We are calling upon our leaders from Raila Amolo Odinga, Atandi, PS Omolo, we are calling upon our leaders ya kwamba wakuje watusaidie. Luo community are being persecuted within the Toi market. Na wamama ambao waishi Kibera, wamama ambao wanafanya biashara wakienda.
Bishop Paul Mbithi, hatukutaki.
Sisi ya mwisho sisi hatukumwambia ya mwisho
Paul Mbithi hatukutaki.
Bishop
Raila Amolo Odinga aliona amani ni kitu ya maana.
Bishop hatukutaki.
Mama boy wote hatuwataki.
Ya mwisho Raila Amolo Odinga aliona ni kitu ya maana kusalimiana na the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto, kuleta amani hapa Kenya. Haikuwa ya kwamba Raila akisalimiana na William Samoei Ruto ikuwe ni kwamba sasa jamii yake ambao wanafanya biashara Toi ikuwe ni sasa ni wao wanashikwa, wanatusiwa, wanafanyiwa kile, wanadhalilishwa kwa kile kitu ambaye haiwezekani. Hatuwezi kubali. Hiyo ni kitu ni mbaya, na sisi tunaomba vijana wetu, as from this point tunaenda kuchukua vijana wetu, tunaenda nao pale Kibera Police Station. OCS aita hao mama wakuja shika wale kijana mmoja kwa hao vijana, washike wale wako na kesi waweke ndani, alafu turudi tufanye biashara. Tunataka kufanya biashara na amani, hatutaki kuvurugana.
We need our peace back.
Thank you. We need our peace
We need our peace.
We need our peace back.
back. We need our peace back.
We need our peace back.
Okay. Kwa majina naitwa Okoth Ong'ayo, mimi ni mfanyabiashara hapa Toi Market. Sisi kama jamii ya Wajaluo ambao tunafanya biashara Toi tumehangaishwa ya kutosha.
Tumechoka.
Tunahangaishwa juu kuna wamama wanasema wanajuana na Inspector General of Police Mr. Kanja, wanajuana na Nairobi Commander of Police. Kuna Wajaluo karibu zaidi ya 10 walishikwa wakapelekwa Kibra Police Station.
Juu Wajaluo wanachukiwa hapa sokoni, hawatakikani wafanye biashara hapa sokoni. Raila Amolo Odinga na President William Ruto walileta kitu inaitwa broad based.
Broad based
Watu waungane, washikane kwa minajili ya hii soko, ya future ya hii soko.
na upendo
Sasa hii soko inataka kujengwa perimeter wall. Public participation ilifanywa ya perimeter wall. Hii ndio chanzo ya hii shida. Na hii public participation ilifanywa na county government ya Nairobi.
na jamii zote.
Sisi kama wafanyibiashara tulisema ya kwamba perimeter wall ichukue shape ya soko. Perimeter wall isikue eti inawacha wengine nje na wengine wanakuwa ndani ya soko. Wakati tulianza kupinga mambo ya perimeter wall isiwache wafanyibiashara wengine nje, ndio wamama wengine wakasema wanajuana na Inspector General of Police Mr. Kanja, wakaanza kushika watu. Last month Wajaluo 10 walishikwa wakapelekwa Kibra Police Station. Hatutaki ukabila sokoni na hatutaki jamii moja ichukiwe sokoni.
Hata hao maaskari wanatumika wamekuwa hapa. Hao maaskari wamekuwa hapa sasa wameenda.
Hatutaki jamii moja ihangaishwe sokoni. Sisi kama jamii ya Wajaluo, we are not in peace in this market simply because we are Luos.
Yes. We want our peace back.
Sisi kama Wajaluo tuko na haki na right ya kukaa na kufanya biashara Toi Market. Hatutaki kuhangaishwa na watu wengine ya kwamba tumeresist perimeter wall isiwache wengine nje. Tunasema siku ya leo wale watu wanataka kushikwa, mimi naongea hivi niko kwa list. Tunataka kujipeleka Kibra Police Station, tuwekwe hapo ndani na tubaki hapo, na tuko tayari kuenda hata kotini.
Wabebwe!
Kwa hivyo tunasema tunaomba serikali, tunaomba serikali kuu na tunaomba serikali ya kaunti ya kwamba wale wanajiita officials wa hii soko si officials wa hii soko, na
Go.
Sio!
hao ndio chanzo ya hii shida iko hapa sokoni. Wanatumia wale walikuja hapa soko juzi wakati soko ilichomeka kuhangaisha jamii moja ambao ni Wajaluo, na tutakubali juu sisi tunapenda amani na tunapenda kuungana na wengine, na kile ilituleta hapa sokoni ni biashara pekee. Asanteni sana.
Tubebwe wote!
Kwa majina naitwa Philip Maloba. Mimi nafikiria nitaeleza kidogo tu kwa sababu mambo mengi imesemekana na wale ambao wameongea. Kitu ya kwanza, hizi shida zilianza wakati sisi tulienda kwa sub county office pale hapo Joseph Kang'ethe, tukienda tu kuuliza kwa nini wanazungumzia mambo ya soko na watu wengine wamewachwa nje. Hapo ndio hao watu wa sub county pamoja na hiyo ofisi yenye ilikuwa kwa ofisi waliamua ya kwamba wataanza kushika jamii ya Wajaluo. Lakini sisi tukienda pale, tulienda tuna sauti moja ya kuuliza kwa nini sehemu ingine ya soko inawacha kujengwa. Na wakati tulifika pale kuuliza tu hiyo swali, ilionekana ni kama hiyo ni swali mbaya, na sasa ikagarantii sisi kama jamii tuanze kushikwa, na tunashikwa kila siku. Kuna wengine hawajashikwa. Sisi tulishawekwa huko tukiwa watu 10 na bado list inaendelea, tuongezewe kesi zingine. Na tunasema leo hapa tunatoka hapa tunaenda police station tushikwe tena, alafu tushikwe wote ili hizo kesi ziendelee.
Tushikwe wote! Tushikwe wote! Tushikwe wote!
Na kama hiyo maneno ya kwenda kuuliza pale kama sehemu nyingine ya soko inawachwa nje ama watu wengine wanawachwa nje wakati wanazungumzia mambo ya soko ni mbaya. Kama hiyo ndio inafanya tushikwe, tuwekewe mambo ya tumepiga mtu sijui tumefanya nini, na hao ndio walikuwa wanatupiga hata siku hiyo. Video ziko. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo, na tunakemea hiyo shughuli kabisa. Kama itaendelea, sisi leo tunataka tushikwe wote,
Hata hao
Tuwekwe ndani.
tuwekwe ndani.
maaskari wanatumika wamekuwa hapa. Maaskari wenye wanatumika wamekuwa hapa, wameenda, wamekimbia.
Hamjamboni wanasoko?
Hatuko sawa.
Kuna majambo.
Muko sawa, muko sawa?
Hatuko sawa.
Kwa majina ni Alois Uma Nyanjong, de facto leader, Luo Traders, Toi Market. I am not happy as a trader of Toi. I'm not happy as a member of Luo community. Simply because there's no way
One ethnic community can be singled out in the whole of Toi Market simply because we've been in front line fighting for this space and we are not tracking back. Please, we know the dark forces behind these individuals arresting us every now and then. Why should we be arrested? Simply because we are fighting for this space. We are fighting for this space because we know the value of this space. You came here yesterday. You don't know the value of Toi. Leave alone Toi traders alone. We do our business. Market is people. Without people, there's no market. Luos are people, and they have rights to do business in Toi Market. We are here by rights, not by anybody's favor. So, today, we announce in front of the press that we need our peace.
Back!
As Kenyan citizens, we need our peace. Today, we want to know how many of us are planning to be arrested. And that's why we are planning to escort them to the police station so that they can remain there. Those who will survive will come back and do their business in peace. So please, we are not going anywhere. We are here to stay.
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 And if you are thinking of anything else, if you are thinking of anything else, you are in a wrong place. We are going to continue our fight. We've been fighting for this space. And we are stakeholders. Don't cheat yourself. We must do our business in peace. Everybody must do his or her business in peace. That's all we are after. Thank you very much.
Tumeshukuru sana kututembelea. Tumekuwa na shida kubwa sana na tutarudi nyuma. Vijana, eh? Vijana! Vijana! Eh? Vijana! Vijana! Eh? Vijana! Asanteni sana. Asanteni sana.
Tumba mbele! Shida. Tumbo mbele. Tumbo mbele!